Kuja kujionea katika kiwanda hichi cha S&Y Meat Products pamoja na S&Y Wood Products. Ni kiwanda ambacho kilikuwa kinachakata nyama na ni kiwanda ambacho kinamilikiwa na wawekezaji kutoka China. Lakini ukiangalia kwa namna tulivyokuja hapa, tumekuta wamesimama katika uzalishaji kutokana na changamoto mbalimbali walizonazo, na haswa ya kwanza ambao wametueleza ni kwamba soko lao kubwa ni nje ya nchi, ikiwemo nchi za Uarabuni, na kwamba ilibidi wasimame tangu mwaka jana kutokana na kwamba kuna certificate maalum ya HACCP ambayo inatumika kwa ajili ya watu ambao wanachakata nyama kwa ajili ya kuuza kimataifa. Kwa ambacho tumewasisitiza kwanza hapa ni tupate karatasi zote na nyaraka ambazo wameapply huko SGS ili na sisi tujiridhishe kama kweli mchakato huo unaendelea, lakini pia umefikia katika hatua gani, ili endapo kuna changamoto tuone namna gani tunaweza kuwasaidia wao kama wawekezaji ili kuweza kukwamua uwekezaji huu mkubwa ambao umefanyika hapa ili kuhakikisha kwamba kiwanda hichi kinaanza kufanya kazi. Tumekuwa tukitoa vivutio mbalimbali vya kikodi kupitia serikali, na hawa vivutio vyao walipewa mwaka 2016. Na kwa mujibu wa sheria yetu ya uwekezaji, huwa mara nyingi cheti cha kivutio kinadumu kwa miaka 3 kwa muda ule wa utekelezaji wa mradi husika. Na wao cheti chao kivutio kiliisha muda wake au kili expire mwaka jana. Na mara nyingi kwa masharti yetu inatakiwa arudishe kile cheti chetu cha kivutio kisha expire. Tumekuwa tukiwafuatilia bado hawajarudisha cheti hicho halisi au original, ambao tumewaelekeza mpaka tarehe 5 mwezi wa 6 basi tupate cheti hicho halisi. Na endapo sababu wanazozitoa kwamba kimepotea kama ni kweli, basi wafuate mchakato wa kutoa ripoti polisi na hatimaye taratibu hizi ziweze kukamilishwa na kuweza kufungwa na TIC. Tumewasisitiza kuendelea kutoa ushirikiano na kufanya mawasiliano ya karibu zaidi na TIC pamoja na ofisi ya mkoa wa Dodoma na wilaya ili waweze kusaidiwa zaidi. Wana changamoto, wameomba mkopo NMB bado hawajapata kwa ajili ya kuweza kupakarabati na kupaboresha zaidi ili waweze kuanza uzalishaji wao tena mapema. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia tutawafuatilia kwa NMB, lakini vile vile tutawaunganisha na TADB ambao tayari wameshatoa mikopo ya zaidi ya shilingi bilioni 10.3 kwa mwaka jana kwa ajili ya kusaidia viwanda takriban 10 vya kuchakata nyama. Tunawashukuru TADB na tunashukuru benki zingine ambazo zimekuwa zikiendelea kusaidia wawekezaji katika sekta hii ya mifugo na uchakataji wa nyama, lakini vile vile wawekezaji wengine kwa ujumla wake.
Tumefanya kutembelea mwekezaji wetu ambaye yupo eneo la Zuzu Dodoma, ambaye anaitwa S&Y Meat Company Limited, lakini pia ana mradi mwingine wa S&Y Wood Products Limited unahusika na uzalishaji wa bidhaa za mbao, ambapo bidhaa hizo zinauzwa kwenye soko hili la ndani ambalo siku za nyuma tulikuwa tunaagiza kutoka nje. Tunamshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuja kutembelea mradi huu kwa sababu ameweza kuona kwamba mradi huu umewekeza kiasi kikubwa kulingana na yale matamanio ya serikali kupitia kituo cha uwekezaji, ambapo walisema wangewekeza kiasi fulani na kuajiri watu wa Tanzania moja kwa moja, lakini vile vile wale ambao Watanzania wanaoweza kuwa wafugaji wanaoleta bidhaa zile kama malighafi katika kiwanda hiki.